Si mcheka babu, magoli 6 yakifungwa kwenye mchezo huu wa leo. Bado mechi iko live. 6 mchezo mmoja. Anakwenda bembeza tena Mario kujezi yake nambari 11. Anaanza mpira namna gani tena? Hapana. Hapana. Offside. Ile sio goli, offside. Anasema rudisha mpira hapa. Gereja anapiga makofi, anashangilia, lakini pembezoni tafakuri ni kubwa mno. Tulikwambia Misungwi Cup usije na maneno, njoo na vitendo, lakini mwalimu akasema ukija kizembe utaacha ndala. Maneno yake huyo. Wanakwenda tena vijana ukikao si mcheka babu, magoli 6 yakifungwa kwenye mchezo huu wa leo.
Bwana ni wamebebeshwa kwa kweli, msalaba umekuwa mkubwa, wamebebeshwa na vijana. Kama ilivyo ada, basi mtazamaji, hatutakuwa na maneno mengi kwa sababu ya maelekezo. Tutacheza yes, lakini pia nimeona anakabidhiwa mpira ule ule uliokuwa ukichezwa kama inavyosiu ama inavyofahamika bwana mdogo yule mpira.
Na ndugu msikilizaji, huyu ni mfungaji wa goli tatu ambaye amechukua hat-trick katika ligi ya Misungwi Cup iliyoandaliwa na Mheshimiwa Diwani Jumanne Sengo Misungi, diwani wa kata ya Ludete. Na kwa furaha kama ulivyosikia shangwe za mashabiki, Roman FC ni timu ambayo imescore magoli 4-2, na miongoni mwa magoli 4, magoli matatu yakifungwa na mfungaji huyu unayemuona katika picha hii. Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Gustavo John.
Ndio, unapokeaje ushindi wa leo na kuscore hat-trick katika ligi ya Misungwi Cup ambayo haijawahi kutokea? Wewe ndio umekuwa mwasisi na wa kwanza kabisa katika ligi hii.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mazoezi haya salama vizuri. Imeweza kuwa nzuri ya ushindani. Pia tunamshukuru kocha wetu kwa maelekezo ambayo ametupa kipindi cha pili. Tumerudi na tumeweza kuyafanyia kazi. Kwangu mimi ni hat-trick kwa mashindano mbalimbali, sio mara moja.
Ndio. Maanake ni mara nyingi huwa na score. Sawa, hongera, nikupongeze sana. Jina unaitwa nani, wakumbushe watazamaji na wasikilizaji?
Naitwa Gustavo John.
Gustavo John.
Jina la utani Kagere.
Sawa. Jina la utani?
Kagere.
Asante sana. Kwenye mabano Kagere. Asante sana. Ndio. Ndio.
Niambie vipi?
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Amos.
Ndio, unapokeaje ushindi wa leo Roman FC na kwa sasa mmetinga hatua ya robo finali kibabe zaidi katika misimamo yote, ninyi ndio mkiwa na pointi 6.
I say ndio. Yani mimi nataka nizungumze hata swala moja lile lile.
Ndio, ndio.
Hizi timu mnazotupa sio level yetu.
Ndio.
Hapa ni kama tunafanya warm up tu. Nilikuwa namuomba mheshimiwa, kama atanisikia mheshimiwa, tukabidhiwe hii pesa mapema, kwa sababu atakayefuatia mwingine anakula 7, mwingine anakula 11.
Ndio.
Dakika ya mwisho tutakuja tuchukuliwe na jeshi la polisi tukawekwe ndani kwa uonevu na uonevu wa kijinsia.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Ndio, pia kocha naye alikuwa na kusema. Karibu. Unaitwa nani?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza vizuri. Wapinzani wetu kidogo walikuwa wameimarika kulingana na michezo ya kwanza, lakini leo sisi tulikuwa bora zaidi kwa sababu niliamini kwamba kwa udhaifu waliokuwa nao nilikuwa nawafahamu mabeki wao kwamba ni wazito katika speed.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kipindi cha pili baada ya kuwa wamesawazisha, nilielekeza vijana wangu kwamba hebu angisheni mipira migongoni mwa hao mabeki, niwageuze na wao kuwa forward.
Sawa. Ndio.
Ndicho kilichotokea na matokeo yetu kama ulivyoyaona, goli zinatutosha.
Hongera sana, hongera sana kwa matunda ya hat-trick na ni kwa kijana, nini siri ya ushindi na hat-trick? Na amesema kwamba sio mara ya kwanza kuweza kuscore hat-trick. Nini siri ya ushindi katika maarifa? Maana kila ambacho kinaonekana kwenye pitch maana yake ni maarifa ambayo yanatoka kwa kocha. Nini siri kwa kijana huyu ambaye ni
Kijana huyu kwanza siri yake kwanza ana spidi.
Ndio.
Na sisi tuliamini katika spidi, na mchezaji wa kisasa lazima awe na spidi.
Sawa.
Na sisi tumesajili vijana ambao wana spidi. Maana kila nilikuwa nikifanya substitution, ni kijana ambaye alikuwa na mwendo ambao uliwavuruga sana mabeki, kiasi kwamba sisi tukaonekana kwa bora kila idara.
Ndio. Sawa. Asante sana.
Amina.